Neema na kuwa mwanamuziki. Hey, si ajabu nikakuzungushia hapa kaka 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 nikamaliza. Lakini yote hayo tutaangalia leo katika kipindi chetu kizuri cha Arts and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja tukiangalia hapa. Neema, vipi umekuwa mwanamuziki leo? Mbona drums zimekuzunguka hapo mbele na nini na nini? Lakini wapo wenyewe wakali wa hizi kazi. Tukiangalia muziki wa jazz, nitakuwa na Peter Kagaruki, nitakuwa na Emma Mopao. Tukiangalia muziki wa jazz ni unatakiwa tuusikilize muziki huu kwa wakati upi? Tukiwa tuna mawazo sana, tukiwa tumefurahi sana, tukiwa tumeshiba sana, tukiwa tuna pesa sana, au tukiwa hatuna chochote. Ni mengi sana kujiuliza kuhusu muziki huu wa jazz na huu muziki ni wa kina nani basi? Je, ni wa mimi na wewe au una watu wake? Vyote hivyo tutaenda kuvijua katika kipindi chetu kizuri hiki leo cha Art and Lifestyle. Vile vile tutaenda kuangalia pia uanzilishi wa muziki huu labda huku kwetu Afrika, na unachukuliwa vipi, watu wanautazama vipi, na mapokeo yani hivyo ya watu kwamba wanaofurahia ama inabidi tu wausikilize kwa sababu hawana namna. Vyote hivyo tutaenda kuviangalia na kujifunza kwenye kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle. Mtazamaji, usiondoke wala kuniacha kwa sababu mambo leo ni hatari, hatari sana.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You're the one I worship. You're the one that I adore. In other words, please be true. Oh, yeah, in other words, I love you.
Mtazamaji, umeweza kupata kidogo kwamba leo tunazungumzia nini, kwa umeweza kupata ile inaitwa umeonjeshwa, tumekuonjesha kidogo, lakini tuna mambo mengi sana. Tukae pamoja, tukae mkao mzuri wa kusikiliza na mkao wa kuangalia. Unajua wakati unaimba mimi nilikuwa nasikiliza maneno siyasikii, na nasikia midomo ikicheza. Yaani ile unakuwa unatamka nini yani?
Nilichokuwa nakifanya pale ni kwa lugha ya kijazz wanasema ni scat, yani unatumia mdomo wako kama kutengeneza ala. Kwa hivyo unaweza ukatengeneza sauti mbalimbali, unaweza ukaiga trumpet, ukaiga saxophone, ukaiga hata ngoma, wengine pa pa tikita, pa kutu pa kutu pa pa pa. Kwa hivyo nayo inaruhusiwa. Kwa hivyo unakuta mwimbaji sio lazima umebanwa kwamba lazima uimbe tu.
Muziki wa jazz ni unasikilizwa na nani, wakati upi, na chimbuko lake ni wapi?
Chimbuko la jazi kwa kifupi, pasipo kuingia kwenye historia ndefu, ni mziki ambao ulianza, chimbuko lake liko kwenye classical music. Classical music ni mziki ambao umetumika sana Ulaya Magharibi, kuna makompoza wale wa zamani, ma Beethoven, wakina Bach. Basi kulikuwa watu wakitunga nyimbo kwa wakitumia vyombo vingi, Alafu vinaandikwa katika mtindo wa sheet music au notation, alafu unakuta orchestra inawekwa ili kupiga ule mziki. Sasa katika kuhama kwenda Marekani, wenzetu sisi wa Afrika waliochukuliwa utumwani nao wakaanza kujifunza baadhi ya hivi vyombo, na katika kupiga vile vyombo kukawa na wao wanatunga mziki wao ukawa unaitwa tuseme wa Marekani hao weusi tuseme, au Black Americans, African Americans, mziki wao kulikuwa kuna hizo blues, kuna mziki unaitwa blues, yani mziki ambao kwa kweli ulikuwa unasononesha. Kuna gospel ilianza huko huko, nao wakawa wakati wako utumwani wanaimba nyimbo zao wakijiliwaza huku wakiwa utumwani. Sasa humo humo kukatokea wapiga vyombo na wakaanzisha mitindo baada ya kuona kwamba na wao wanapiga mziki huu classical, lakini na wao wakaweka flavor yao mle ndani kwenye classical, kusema kwani sisi hatuna asili yetu. Ukawa wanatumia rhythm zaidi, kukatokea hizi swing, jazz ambayo ma orchestra makubwa yakipiga pa pararam pararararam parararam, basi watu na wao wakaona kumbe huu ni mziki. Lakini chimbuko lake kubwa ni Wamarekani weusi, wakaanza kuingiza ladha yao katika ule mziki, wakaanza kuingiza mtindo yao ya katika ile mifumo ya scale. Kwa mfano, wakawa wanasema mbona sisi tusijaribu kitu hiki badala ya kile. Ndipo pakatokea aina mbalimbali za jazz, kukatokea bebop na kukatokea hizi standard classical jazz. Watu wa Marekani Kusini nao wakaingiza flavor zao na kodi zao na lugha yao ya Kiportugizi humo humo ndani, kwa kuta kwa nyimbo ambazo zikaanza kuleta ladha fulani. Ule mchanganyiko sasa ndio ukatengeneza hii aina ya muziki ambao unaitwa jazz. Sasa kuna contemporary jazz wanasema katika Kiingereza, ambayo ni jazz ambayo inapendwa, iko kwenye redio, akina El Clue umeshawasikia, akina Kenny G, mpaka ulifika ni mziki ambao ni wa ala unapiga wakati wa lunch au wakati wa jioni kujipumzisha.
Lazima ngurumishe.
Basi ndio jazz yenyewe kwa kifupi.
Sisi huku Afrika tukachukulia kama vile ni mziki fulani wa kwenda kula. Maana ukimsikia tu Kenny G mchana unajua misosi tayari.
Au kuna muziki mingine unasikia unajua huu ni wakati wa kuomboleza.
Au kwa nini yani ilitufanya tuwe hivyo? Ama ndio mapokeo yetu sisi?
Mimi nadhani kumbuka radio station ndio zinakuwa zinaleta watu kupenda mziki au kuuchukia. Kwa hivyo watu wakiutumia ule mziki, kwa mfano unakuta wakati wa lunch au unakuta labda wakati wa sherehe, hebu tupe mziki laini kwa ajili ya kusindikiza chakula. Basi ndio mambo kama hayo yanatokea. Basi ishakuwa ni mapokeo, lakini sidhani kama mziki ule unaweza ukaweka, kwa sababu kuna jazz ambayo zinapigwa kama funky kabisa, ambayo ni bongo flava fulani inapigwa mabiti mle, unasema hii ni
Au ima tupigie. Mopao wewe mkali wa kupiga piga hivi. Hapa kaka John amesema kwamba hapo kuna mafunky funky hapo tunataka turukeruke kidogo. Ni tutarukaruka sana au tutaenda tu paparata ta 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 ti ti.
Aha.
Zile za kurukaruka hapa tutetemeke jasho litutoke.
Ah, sawa tuende.
Tunasonga mbele,
Mopao, tumesikia mengi hapa kutoka kwa John. Tunatamani pia kujua wewe upigaji wako huu wa gitaa, unapiga jazz za aina zipi, ama unapiga zote unazijua wewe zote, yani zote za duniani zote unazijua, au wewe umejikita kwenye aina ipi? Maana John amezizungumza ziko nyingi tofauti tofauti.
Classical guitar, hili ni classical guitar ambalo linatumika kwenye jazz pia. Msanii anayetumia kwenye jazz hii gitaa anaitwa Eli Crew kutoka Marekani, anafanya hii gitaa. Afu mwingine kutoka Africa anaitwa Jonathan Butler. Kwao nimetumia hili gitaa South Africa huyo.
Msauzi.
Nimetumia hili gitaa nikiwaenzi hawa watu. Kuna huyu Eli Crew nilimtaja kutoka Marekani na Mwafrika mwenzetu Jonathan Butler. Kwao kutumia gitaa, mimi natumia gitaa hata hii pia. Hii ni gitaa ambayo nimetokea ku fall in love nalo sasa hivi recently. John Kagaruki aliniinspire, nilikuwa sina sana kufuatilia ile gitaa, then nimependa sound yake pia. Lakini electric guitar, hiyo ndo gitaa ambayo nilikuwa nimeanza nayo, na anayetumia electric guitar George Benson, of course. George Benson ndo alikuwa role model wangu toka ninaanza kujifunza na nilivyoanza kujenga interest ya kupenda kupiga jazz. Na jazz kama alivyosema John Kagaruki zipo nyingi. Jazz kuna tradition jazz ambayo ndo jazz ya kwanza iliyoanza miaka ya nyuma baada ya blues. Kwa sababu iliyoanza ni blues, ikaja jazz, then kutoka jazz ndo ikazaliwa miziki mingine mingine mingi.
Kwa nini umesema blues ilianza? Kwa nini watu sasa wakitaka kucheza, au ni hili swali lije kwako lije kwa John, ama kwa nini watu wakitaka kucheza hiyo blues wanafanya kama mziki wa kubambiana bambiana, kukaribiana karibiana? Ndivyo maana halisi ya blues.
Blues ni mziki ambao ni wa kutoa masononeko tuseme ya watu. Mtu anasema, oh, mke wangu kaniacha sijui nini. Hizo ilikuwa na the blues. Neno lenyewe blues katika Kiingereza maana yake ni kwamba I'm feeling very blue today, sijisikii vizuri. Sasa sisi tukachukua blues kwa sababu eti watu wanakumbatiana, kwa hivyo huu ni mziki wa blues, slow dancing, ambayo hiyo sio blues, hiyo inaitwa nini?
Blues,
Adult contemporary katika Kiingereza. Ni mziki ambao tunasema ni kwa ajili ya mapenzi na nini na watu kufarijiana, lakini sio blues. So blues kwa neno blues, lakini sisi kwa mfano tunaweka majina yetu ili sisi tuelewe kwamba ukishasema blues mtu anaelewa maana yake blues ni nini.
Kibongobongo tumeharibu.
Ni sawa na watu wananiambia kwenye kitaaluma, najua mtu wenu anasema atakubali, anasema bwana nanunua booster. Katika Kiingereza hakuna kitu kinaitwa booster kwenye mambo ya ni amplifier. Lakini ukisema niwekee booster, basi mtu anajua maana yake ni nini. Same vile vile na blues. Kwa hivyo nadhani kama alivyosema, tulianza na blues na kutumia ile miziki fulani na magitaa fulani na sauti fulani inayotoka kwenye hayo magitaa. Alafu baadaye wakaingiza jazz, na jazz inaweza ikawa ya kufurahia vile vile ya kuomboleza.
Kwa nini Mopao Swahili Jazz?
Tuna bendi inaitwa Mopao Swahili Jazz ambayo tunapiga mziki wa Kiswahili, jazz ya Kiswahili. Kwa nini tunasema jazz ya Kiswahili? Kwa sababu tumegundua katika Tanzania kuna utamaduni ambao bado haujatumika, bado haujafahamika. Tuna ngoma za kiasili, kuna ngoma za sindimba hazijajulikana bado, hazijakuwa exploit kwenye mziki. Kwa jazz ni sehemu pekee ya kuchanganya sindimba na hiyo nanili na hiyo jazz yenyewe ili kuleta ladha mpya. Ndio maana tukasema Swahili Jazz.
Kwa hiyo gitaa lako lina uwezo wa kupiga ala za sindimba kuzileta kwenye huku kwenye, ama inakuwaje yani?
Kwa si kwamba ala unaweza ukapiga chochote, lakini ukizungumzia sindimba ni ngoma za kiasili. Lakini jazz mara nyingi ni melodic. Melodic. Kwa hiyo tunachanganya rhythmic na melodic, ndio kinazaliwa hiki kitu ambacho tumekisema Swahili Jazz.
Swahili Jazz.
Kwa sababu Progression tuseme kwenye harmonic na melodic. Sana sana kwenye harmonic inazaliwa kitu kinaitwa progression. Progression, kuna jazz progressions. Progression ambazo zinatumika kwenye
Hizo lugha ni terminology za muziki hizo.
ya hizo ni hizi ni progression, chord progression za jazz. Kwa hiyo tunaziingiza kwenye ngoma za kiasili. Na hizi melody tunaziingiza kwenye ngoma za kiasili. Kinazaliwa kitu kipya. Kitu ambacho unacheza lakini pia ni melodic, pia ni harmonic. Hizo nimetumia terminology za kimuziki.
Nimesikia hapo terminology zako za music kweli kweli, yani umetupeleka deep sana.
Mimi ni mtu ambaye nimejifunzia muziki kanisani na wazazi wangu ni wachungaji.
Wow.
Yeah, ndio maana nimechagua kufanya jazz kwa sababu jazz haina udini. Jazz haina udini, jazz haina nini, haina sijui mambo ya secular au gospel. Jazz iko katikati. Ukitaka kutumia ala ni lugha. Jazz ni lugha zaidi. Yaani unaweza uka express zile feelings za ndani. Kama umeamka siku hiyo una huzuni, unataka kushare na watu, una share. Lakini kwa melody. Ndio maana unakuta John Kagaruki alikuwa anasema du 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 pale hatamki maneno.
Mwingine katunga hapa hapa.
Yani kuna kitu kiko ndani. Kuna kitu mimi nimekifanya na yeye kikatrigger kwenye akili yake na yeye kikazaliwa kitu. Kwa jazz ni lugha kama lugha. Unaweza kukuta labda siku umeamka na huzuni unaanza umeona una feeling ni kitu ambacho kiko kwenye hisia.
Kwa hapo unaweza ukalia mwenyewe.
Yani unajua mziki wanasema ni connection ya ndani, kutoka ndani kabisa. Kuna vitu unavisikia ndani, feeling.
Nini haswa kinakwamisha kufanya huu mziki sasa wa jazz ama mziki wa bendi ufanye vizuri kama ilivyo kwa miziki hii mingine inayochipukia sasa hivi?
Mahali ambapo pana fedha ndipo sanaa inakuwa. Wewe unapoona zile Roma, Sistine Chapel, Michelangelo, zile alivyochora kwenye dari na nini, vyote vile zitumia hela. Kwa hivyo mahali ambapo pana fedha zinazoweza kutumika ndipo watu wana sanaa inakuwa. Katika kipindi ambapo unakuta fedha kidogo zimebana, mambo mengi yanakwama. Unakuta kwa mfano wakati wa corona huu watu walikuwa wamefungia vitu vingi sana, basi unakuta hata zile sanaa ilibidi ikwame. Kwa hivyo nadhani unapokwenda kwenye live band unakuta kuna vifaa, unakuta kuna usafiri, unakuta kila mtu alipwe, labda bendi na watu 6 7. Sasa unaenda kwenye sehemu mtu anakuambia nitakupa 200,000, mko watu 7. Hiyo nauli tu ya kwenda pale na kubeba vyombo shilingi ngapi? Alafu mnarudi nyumbani na shilingi ngapi? Basi si bora uuze vitunguu na karanga tu kuliko kupiga miziki. Kwa hivyo nadhani hilo ni la kuangalia. Nadhani hata wale wanaosema wanahitaji bendi waangalie hilo swala kwa undani, wasifikirie kwamba kwenye bendi ndio tutakata. Unakuta kwenye sherehe bia za milioni 10, lakini bendi ilipwe 100,000. Sasa wakati bendi ndio inafanya watu wacheze. Kwa hivyo nadhani hilo swala lazima tuliangalie, kwa sababu nayo uchumi, kuweza kumiliki vyombo, upatikanaji wa hivi vifaa vyenyewe ni muhimu. Kodi zinazowekwa kwenye vyombo kwa mfano. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana, sio kitu kimoja tu kinachozuia. Lakini nadhani tu niwatie moyo wasanii kwamba tuendelee kupambana tu, kwa sababu sanaa sio kitu unachoangalia kwanza fedha, unaangalia kile kitu kilicho ndani ukitoe, na pasipo kukitoa unaumia. Inakuwa kama unahifadhi vitu ambavyo baadaye vinakuja kulipuka. Wewe bora uvitoe, toa sanaa yako, Mungu amekupa kipaji, kitumie. Tutafika tu, ni kupambana tu.
Ima, unatamani kuambia nini watazamaji?
Mwisho wa siku sanaa Tupambane tu ili tuifikishe sehemu ambayo inatakiwa kufika. Na zaidi uchumi kama alivyosema kwamba ndo kama ni ndo kufanikiwa au kutokufanikiwa, kwa sababu utafanikiwa kama kuna uchumi wa kusapoti ile sanaa, fedha, sanaa, ili sanaa iende.
Uchumi huo unazungumzia fedha.
Kwa kuwatia moyo tu wasanii wenzetu kwamba tuzidi kupambana tu kufanya sanaa, iko siku tu tutatoka.
Songa mbele.
Kabisa. Ah, ule wimbo eh? Ah, ndio. Hatuwezi kuondoka hivi hivi. Hii mafanya mambo huko eh? Hapa mbele.
Tunasonga,
Au tunapiga remix humo. Aha, na mimi niko hapo. Ah.
tunasonga mbele, don't get left behind.
Nasonga mbele.
Ah yeah, ah yeah.
Nasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Oh, oh, haturudi nyuma.
Ah yeah. Aha. Ah yeah.
Haturudi nyuma.
Hapo hapo flavor ya hip hop inaingia. Tunasonga mbele.
Haturudi nyuma.
Tunasonga mbele.
Haturudi nyuma.
Ah.
Tunasonga mbele.
Nga mbele. Don't get left behind.
Yuhu! Ah, tumetisha. Umekuwa na sisi mtazamaji, hukutuacha, umetufuatilia vizuri kabisa, umeangalia, umesikiliza mziki wa jazz umetokea wapi, ilikuwaje na nini, tukachomeka huko na mambo ya blues nini, kumbe mziki wenyewe ule pia una aina yake, una mazungumzo yake, wakati wa kusikiliza una tafakari zake. Yani kuna music hapa tumejifunza kwamba unapokuwa unasikiliza muziki ama unapokuwa unaimba kuna vitu pia vinakufanya utafakari. Tumeweza kusikia wimbo ukiwa na huzuni, yani zile rhythms za huzuni huzuni, kwamba umeamka tu asubuhi unajisikiaje. Mopao alipiga hapa tukasikia, lakini vile vile tumeimba na mimi nimeimba, nimefanya kazi nzuri sana na John Kagaruki hapa ameniambia kwamba nimefanya vizuri na naweza kuwa mwanamuziki mzuri, na mimi najisikia furaha na kujisikia kunenepa nenepa. Ukisifia unajua tena kila kitu kinaongezeka ongezeka. Nikushukuru zaidi zaidi wewe mtazamaji, kwa sababu na mimi nakusifia, umekuwa mtazamaji mzuri sana, ulikaa na sisi hapo mwanzo mwisho kutuacha. Tukutane wiki ijayo, tutakuwa na vitu vingine vizuri sana sana. Mimi naitwa Neema Kibanda. Leo katika kipindi hiki cha Art and Lifestyle nilikuwa na John Kagaruki, vile vile nilikuwa na Emma Mopao tukiangalia muziki wa jazz, Swahili jazz, Mopao Swahili jazz, vyote tulikuwa navyo hapa kwenye kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Tukutane wiki ijayo katika kipindi kizuri cha Art and Lifestyle.
I see those lips, those sunburned kisses, these sunburned hands I used to hold. Since you went away, ba-doom, boom, our nights were long, ba-boom, boom, and soon I'll sing, bum, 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 all winter song, bum, boom, boom, boom. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves do da do starts to fall, boom, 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 boom. Doom, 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 boom, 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 doom, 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 boom, boom, ba-dum, ba-dum, bum, ba-dum, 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 doom, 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 boom, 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 doom, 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 boom, boom, doom, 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 boom, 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 boom,.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.